Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni rahma kwa madhaifu, watu ambao walikuwa wasiojiweza katika jamii. Akiwahusia masahaba akiwaambia, wafanye kazi wanaofanyia kazi nyumbani kwenu, au mtu anayekufanyia kazi katika sehemu ambayo umemwajiri, iwe ni nyumbani iwe ni kazini, ni mtu ambaye yuko chini yako. Ar-Rasul atoa mwongozo asema, hum ikhwanukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hawa ni ndugu zenu. Hawa ambao wanawafanyia kazi ni ndugu zenu, na ni Allah aliyowajalia kwamba hawa leo wako chini ya mikono yako, lakini kesho hujui hali itakuwa vipi. Kesho labda watoto wako ndo watakuja kuwafanyia wao kazi. Allah ndo amewajalia, si wewe, si bidii yako, si nguvu yako. Ja'alahumullahu tahta aydikum, Allah ndo amewajalia hawa wanaowafanyia kazi wao chini yenu. Mwanzo mutambue hilo. Baada ya kutambua kwamba hawa ni Allah ndo amewaleta chini yenu, kisha akaendelea kusema faman kana akhuhu tahta yadi, na yule ambaye ndugu yake yuko chini yake, yamfanyia yeye kazi, amhudumia nyumbani, amhudumia kazini. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aambia, la tukallifuhum min al-amali ma yaghlibuhum, musiwabebeshe kazi wasioziweza. Fanya hivi, fanya vile, nenda kule, nenda huku. Wambebesha mtu zaidi ya uwezo wake. Maadamu wamlipa, lazima hizo pesa umtapishe, lazima atokwe na jasho. Wambebesha majukumu juu ya majukumu juu ya majukumu. Mfanyikazi yuko nyumbani kuanzia alfajiri amesimama, ingia jikoni, saidia watoto, saidia mama, fua nguo, kaanike, kata kata chakula, pika lunch, wapokee watoto, piga pasi. Ikifika usiku bado mwamfanyisha mtu kazi. Ar-Rasul asema, mtu ukiwa umemwajiri na mtu umempa kazi, usimbebeshe zaidi ya uwezo wake. Na ikiwa wambebesha zaidi ya uwezo wake, basi tafuta mtu amsaidie. Kazi ni nyingi na mtu ni mmoja. Ar-Rasul asema usimbebeshe yeye peke yake, ikiwa haezi, tafuta watu wengine wamsaidie katika majukumu. Hii ndio mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam atupatia tunapokuwa na wafanyikazi wanaotufanyia kazi. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.